Sanaa ya mtaani ni mtindo mpya mjini Nairobi. Kama kijana, Smokila alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza katika sanaa ya uchoraji wa graffiti.
Graffiti, I had a passion for it, like ever since I was young.
Nilipenda uchoraji wa graffiti tangu utoto wangu nilipokuwa nikitazama magazeti ya Ulaya na Marekani.
Like checking magazines from Europe, from the States, hip hop magazines.
Leo hii Smokila ni mfano mzuri kwa wasanii wachanga kama Mutua ambaye ni msanii wa mitaani kutoka Mathare, mtaa unaojulikana kwa viwango vyake vya juu vya uhalifu. Wahalifu aliokuwa nao katika genge moja ndio walimwambia Mutua alichora eneo hili, lengo kuu likiwa kuonyesha kwamba eneo hili linastahili kuwa eneo salama kwa vijana na pia kuisaidia jamii.
Ndio hiyo.
I did it with a certain theme. So the theme is love, using symbols.
Nilichora kwa kauli mbiu fulani. Kauli mbiu yenyewe ni upendo kwa kutumia ishara. Kama unavyoona, hii ni LOVE.
So as you can see, that's L.
Nilipofikiria kuchora graffiti hapa, nilifikiria kuzungumzia kitu kizuri kuhusu sehemu hii, kwa sababu nilipokuja kuomba nafasi ya kuchora, walinionyesha upendo mwingi sana.
This big. So a lot of talking about something positive about this place, because when I came to borrow the walls, they showed me a lot of love.
Wasanii hawa wanaamini kwamba graffiti ni zaidi ya sanaa.
Graffiti is more powerful than just sitting in a studio and doing your small, small painting.
Uchoraji wa graffiti una nguvu kuliko kuketi afisini tu ukichora michoro midogo midogo.
We take the art form to them, to the audience.
Usanii tunauleta karibu na wafuasi wetu.
Ndio hiyo.